Karibu mtazamaji wa Uchaguzi TV katika kipindi cha udondozi wa habari za magazetini hii leo. Na leo kumbuka ni Ijumaa ya Agosti 9 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki, nikukaribisha twende pamoja. Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, basi niendelee tu kukukumbusha kwamba kwa wale wakazi wa mikoa ya Kagera na Geita, basi uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura bado unaendelea katika maeneo yao, kwani ulianza tangu Agosti 5 na utaifika tamati Agosti 11. Hivyo mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na yule anayetaka kuboresha taarifa zake baada ya kuhama kutoka eneo moja la uchaguzi kwenda eneo jingine, basi wajitokeze waweze kwenda kuboresha taarifa zao au pamoja na kujiandikisha. Hivyo tumia fursa hii kwani kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Na sasa moja kwa moja tuende katika kuangalia kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ambazo zimesheheni habari mbalimbali. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe, mwanga wa jamii huyu anasema Samia atoa sababu serikali kununua magari ya kifahari, waliovamia maeneo tari kitanzini. Ni habari hizo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema waziri ang'aka video house girl kulisha wanafamilia haja kubwa, hadhari kwa Watanzania wanaoishi Uingereza. Azam yatinga fainali ngao ya jamii, imeandikwa katika ukurasa wa mbele huu wa gazeti la Nipashe. Lakini tukienda kuangalia upande wa michezo, anasema habari kubwa ni kama ile ambayo imeanzia ukurasa wa mbele kwamba Yanga yaendelea kuinyanyasa Simba, kanuni 12 mpya zapitishwa, viashiria ushirikina fainali milioni 20. Haya, ukionyesha vitendo vya ushirikina katika viwanja vya michezo faini milioni 20. Haya, tunakwenda gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanasema mambo magumu binti aliyebakwa. Haya ni habari hizo, lakini Samia afunguka ununuzi mashangingi ya serikali, virusi vipya vya homa ya nyani vyaishtua WHO, OSMZ ya mjibu Jussa ufisadi miradi Zanzibar. Ni habari hizo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine inasema Masudi Kipanya amburuza kotini Mwijaku adai shilingi bilioni 5.5. Gazeti Mwanaspoti maalum kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani, wao habari kubwa wanasema kiko wapi Maxi ayua Simba, Yanga yaifuata Azam fainali. Ni habari hizo baada ya mtanange wa jana wa watani wa jadi katika ngao ya jamii ambapo Simba walikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Yanga. Haya. Tukienda kuangazia gazeti Habari Leo, Habari Leo habari kubwa wanaandika mapinduzi ya kilimo, serikali yaja na ruzuku ya matrekta, chanjo mifugo, mbegu za mahindi. Samia ataka mamlaka ya ugani hati fungani kuimarishwa NFRA. Haya, habari nyingine nasema uwezeshaji wananchi kiuchumi washika kasi. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine nasema Dkt. Mwinyi msiyumbishwe na siasa chafu. Ni habari hizo katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Habari Leo upande wa michezo wao wanasema Yanga zaidi ya Simba, Azam FC yaichakaza Coastal Union. Habari hizo ambazo zimejiri katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Gazeti Zanzibar Leo wao kutoka visiwani Zanzibar kule wanasema Dkt. Mwinyi, tunadi sera sio chuki, uvunjifu wa amani. Tumejipanga kujenga uchumi jumuishi. Ni Dkt. Samia huyo. Serikali kushirikiana na wadau kuimarisha sekta ya afya. Ni habari hizo. Yunus arejea Bangladesh kuongoza serikali ya mpito. Haya, habari hizo kutoka Zanzibar Leo. Zanzibar Leo upande wa michezo wanasema Azam FC yatangulia fainali. Hii serikali yaisimamisha michezo wa kusereresha magari. Tamasha la muziki wa reggae kuanza leo. Ni habari hizo kutoka huko Zanzibar Leo. Haya, gazeti Uhuru wao katika habari kubwa walioandika hii leo wao wanasema maadhimisho ya sikukuu ya 8 8, Dr. Samia ainisha mikakati ya serikali sekta ya kilimo. Dr. Nchimbi akoshwa na mafanikio kilimo kimeeleweka. Ni nini sasa? Haya, usafiri mwendo kasi gerezani Mbagala kuanza Novemba, ama basi mapya 177 kuongezwa njia ya Kimara gerezani na Kivukoni. Ni habari hizo katika Ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Uhuru upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga Simba ilikuwa ni zaidi ya nusu fainali. Haya, Manula bado mali ya Simba, ni imeandikwa katika gazeti la Uhuru. Haya, tukienda gazeti Majira, wao habari kubwa wanaandika Samia afunguka ununuzi wa magari ya watendaji, aeleza siri kuendelea kuongezeka bajeti ya kilimo. Ni habari hizo. Rais Samia wakabidhi wakulima fidia milioni 354, wananchi wamiminika kutibiwa macho bure. Ni gazeti hili ila Majira ukurasa wake wa mbele. Lakini Majira upande wa michezo anasema Azam FC Yanga kukipiga fainali ngao ya jamii ilikuwa show ya kibabe Kariakoo Derby. Akwari aifunda timu ya taifa ya riadha. Ni habari hizo. Tukienda kuangazia gazeti la Taifa Tanzania, wanasema uzalendo kwanza hawa. Katika ukurasa wake wa mbele wanaandika tunajikita katika tafiti kupata masoko ya nje. Ni Rais Samia huyo. TFRA hali ya mbolea nchini ni ya kujitosheleza, wanaandika hapo. Lakini habari nyingine wanasema INEC kukutana na wadau wa uchaguzi Mwanza na Shinyanga. Ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hiyo leo inaanza vikao vyake kukutana na wadau wa uchaguzi katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Hii ni kuelekea katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa hiyo. Kwa hiyo pata gazeti lako hili la Taifa Leo, Taifa Tanzania, ili uweze kujua zaidi kilichoandikwa katika ukurasa ule wa 3. Haya. Taifa Tanzania katika upande wa michezo anaandika Azam FC yatinga fainali michuano ya ngao ya jamii. Ni ada ya kibali cha mchezaji wa kigeni TFF kimepanda. Ni habari zo. Bao la ugenini klabu bingwa Afrika kuondolewa. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Haya, tukienda kuangalia gazeti Dira hili ya Mtanzania, maonyesho 88 Samia afungua fursa za kilimo. Ni habari kubwa hiyo. Lakini EWURA waliokosa haki ya nishati na maji wasilisheni malalamiko yenu. INEC kukutana na wadau wa uchaguzi Mwanza na Shinyanga. Habari hii pia nayo imeandikwa katika ukurasa wa 3 gazeti la Dira Tanzania, ambapo leo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaanza vikao vyake kukutana na wadau wa uchaguzi kuelekea uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Shinyanga na Mwanza. Haya. Rais Samia awapa kongole NMB akisema kazi iendelee. Ni habari hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dira Tanzania. Tukienda kuangalia upande wa michezo, gazeti Dira Tanzania, habari kubwa wanaandika Yanga yaifunga mdomo Simba, yaitandika goli 1 kwa Mkapa. Haya, Azam yatinga fainali ya ngao ya jamii hii kwa kuinyuka Coastal Union 5-2. Hii uongozi wa kamati ya usajili wa keti kujadili ishu ya Onana kwenda Qatar. Ni habari hizo ambazo sasa tunatamatisha dondozi wa habari kutoka magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine ni kuaga kutoka hapa. Mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.